Finally guys, leo tutaongelea kuhusiana na kuongezeka uzito, kuongeza mwili. Unaweza kuwa unaongeza tu mwili kwa kunenepa vizuri au unaongeza mwili kwa kujenga misuli, yaani unaushepu kadiri unavyotaka. Kama ilivyo ngumu kwa baadhi ya watu kupunguza uzito, vile vile kwa baadhi ya watu ni ngumu kuongezeka uzito. Hii inategemea tu na aina ya mwili wako jinsi ulivyo. Kuna watu wana metabolism ambayo ni ya haraka sana na ndio maana wanashindwa kuongezeka uzito kwa urahisi, na kuna watu ambao metabolism yao iko chini sana, wao huwa wanapata tabu sana kupunguza uzito. Sasa leo tutaangalia mambo ambayo ni ya msingi kuzingatiwa kama mtu anahitaji kuongeza mwili kwa haraka. Lakini kabla sijaendelea, hakikisha na like video hii, kwa sababu video ikiwa na like nyingi ndivyo nitakavyojua mnazihitaji zaidi video za aina hiyo guys, na nitatengeneza zingine nyingi zaidi kwa ajili yenu. Lakini vile vile kwa wale waliokutana na hii channel kwa mara ya kwanza, hakikisha una subscribe na ubofye kengele itakayofuatia. Hii itakusaidia kupata taarifa kila mara tutakapoweka video mpya. Nitakupa mbinu na vitu ambavyo unatakiwa vizingatie ili uongezeke uzito kwa urahisi. Jambo la kwanza unachotakiwa kufanya ni kula calories nyingi zaidi ya mwili wako unazotumia. Nikiwa namaanisha kwamba kila chakula unachokula kina calories kiasi fulani. Mfano, nitakupa orodha ya vyakula hivi. Na vyakula hivi kama unavyoviona na kalori zake. Hizo jumla ya siku mwili wako utafanya mahesabu kwamba jumla umekula kiasi gani. Kama zitakuwa ni kidogo zaidi ya jinsi mwili wako unavyohitaji, basi utapungua uzito. Kama zitakuwa ni nyingi zaidi ya mwili wako unavyohitaji, na maana zilizozidi zitahifadhiwa. Sawa, naelewa kwamba sio rahisi kuhesabu kila kalori ya chakula, lakini ni rahisi kula calories nyingi endapo utachagua vyakula vyenye nishati lishe kubwa. Katika video hii nitakutajia vyakula vyenye nishati lishe kubwa ili uweze kuvichagua na ule calories nyingi walau zaidi ya zile mwili wako unazohitaji. Hakikisha unaangalia video hii mwishoni, kwa sababu nahitaji uweze kuwa na njia mbadala endapo utakwama katika upande wa vyakula. Okay? Mfano wa vyakula vyenye calories kubwa ni vyakula kutoka katika kundi la mafuta. Mfano wa vyakula hivyo ni karanga, korosho, peanut butter, parachichi, mafuta mazuri ya alizeti, mafuta ya olive na vyakula vingine vyote ambavyo vipo katika kundi la mafuta. Mafuta mazuri, sio mafuta ya kukaangwa. Okay? Kwa hiyo mbegu nyingi zina mafuta mazuri ambayo yanakusaidia wewe kuongeza uzito kwa haraka na yanakusaidia kuongeza uzito vizuri kiafya, kwa sababu calories zake ni nyingi. Ni rahisi kula calories nyingi kwa kula tu chakula kidogo. Hii ni nzuri hasa kwa wale ambao hawapendi kula. Kama wewe huna hamu ya kula mara kwa mara, basi utajikuta umekula korosho chache, calories nyingi, jambo ambalo litakuwezesha wewe kwa siku uwe umepata calories nyingi. Vile vile vyakula vyenye calories nyingi ni kundi la wanga. Wanga, chagua wanga nzuri. Sio wanga zote ni mbaya. Nakwambia uchague wanga nzuri ili uendelee kuimarisha afya yako, sio kuongeza tu uzito ili mradi. Mfano wa vyakula vyenye wanga nzuri ni nafaka zote ambazo hazijakobolewa. Kama ni mahindi, mahindi ambayo hayajakobolewa. Kama ni bidhaa iliyotengenezwa kwa ngano, basi ngano ambayo haijakobolewa. Kama ni mchele, basi ni ule mchele ambao ni wa brown, sio pilau, ni mchele ambao rangi yake ni ya kahawia kulingana na gamba lake moja hivi halijatolewa. Kama unavyoona kwenye picha, huu ni mchele wa brown, huu ni mchele mweupe. Kwenye huu mchele wa brown kuna cover ambayo ipo juu ya huu mchele, ambayo kwenye huu mchele haipo. Na hii cover ina virutubisho vingi vingi vizuri ambavyo wewe ukipata utaendelea kuimarisha afya yako. Na pia kalori zake ni nyingi, ni rahisi katika kuongezeka uzito. Na kama utakosa huu mchele, basi utatumia huu, lakini utakapokuwa unatumia huu, tambua kwamba unaweza usiwe rafiki sana kama wewe ni mgonjwa wa kisukari. Maanake sio kila mtu mwenye ugonjwa wa kisukari ana uzito mkubwa.
Kuna wanaogonjwa wa kisukari na uzito wao bado ni mdogo. Kwa hiyo unaweza usiwe rafiki kwako. Haya, ngano ambayo haijakobolewa bidhaa zake ni kama hizi, mkate wa brown. Huu mkate unavyoona sio kwamba umeunguzwa, ila ile ngano yake kwa kuwa haijakobolewa ndio maana unapata mkate wenye rangi hii. Na kama mkate umetengenezwa kwa ngano ya brown na ngano ambayo haijakobolewa, basi hata tambi zipo ambazo zimetengenezwa kwa ngano ambayo haijakobolewa. Ni nzuri zaidi kutumia mbali na tambi zingine ambazo ngano yake ni nyeupe au imekobolewa. Lakini ikitokea kabisa umeshindwa kupata vyakula hivi, basi tumia vile ambavyo vipo, vyote bado vitakusaidia kuongeza uzito. Ila nilichokuwa nataka ni kwamba uongezeke uzito vizuri. Na pia nafaka nyingine ni nafaka ya oats. Unaweza kuwa umesha kuiona oats ikizungumziwa katika kupunguza uzito. Lakini pia jinsi ya kuiandaa hii oats, ukitengeneza uji, ukaupikia maziwa, ukaongeza peanut butter, ukaweka ndani ya ule uji wako, ukaweka korosho au mbegu za almonds, itakusaidia kupata calories nyingi zaidi ndani ya chakula kidogo. Na utakula wala hautahisi shibe kupitiliza, na itakuwa rahisi wewe mwisho wa siku kujikuta umekula calories nyingi zitakazo kusaidia kuongezeka uzito. Kundi la mafuta, kundi la wanga. Haya ni makundi yenye calories kubwa. Kundi lingine ni kundi la protini. Kundi la protini lina vyakula vingi, na huwa tunafahamu kwamba vyakula hivi vinatumika katika kujenga mwili. Kwa wale ambao wanafanya mazoezi, kundi hili litakusaidia kujenga eneo ambalo unalifanyia mazoezi vizuri zaidi na kutengeneza muonekano wa mwili wako kadiri unavyoongezeka uzito, kwa sababu mazoezi yanavunja vunja misuli, na misuli kisha vunja vunjwa inahitaji kundi hili la protini kwenda kujengwa na kukua zaidi. Kujengwa na kukua zaidi ndicho kitu kinachokupelekea wewe kutanuka kwa mwili na kuongezeka uzito. Mfano wa vyakula vilivyopo katika kundi hili ambavyo vina calories nyingi ni nyama. Mfano nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi na nyama zingine zote ambazo wewe unazifahamu ni zina calories nyingi ambazo ukila kwa kiasi kidogo, hata ukila gramu 200, gramu 250 utajikuta umekula nishati lishe kubwa ambayo mwisho wa siku itakusaidia kuongezeka uzito kwa urahisi sana. Sawa. Hakikisha unaangalia video hii kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa sababu sio hivi tu ambavyo nitakwambia, nitakupa pia na mbinu ambayo itakusaidia wewe kuongezeka kwa uzito kwa haraka hata pasipo kuzingatia vyakula vingine vyote. Hakikisha unaangalia video hii mwishoni, kwa sababu nahitaji uweze kuwa na njia mbadala endapo utakwama katika upande wa vyakula. Okay? Kitu kingine, kitu cha kwanza hicho kimeshamalizika ambacho tunasema ni nishati lishe kubwa. Vyakula vyenye nishati lishe kubwa ni kutoka katika makundi yote. Kwa hiyo utaangalia video ambayo nimeelezea vyakula vya mafuta ili uweze kuchagua. Utaangalia video ambayo nimeelezea vyakula vya wanga ili uweze kuchagua. Utaangalia video pia ambayo nimeelezea vyakula vya protini ili uweze kuchagua. Hii haimaanishi vitu vingine vyote usile. Hapana, namaanisha vipi uvipe kipaumbele upate matokeo mazuri na ya haraka zaidi. Katika kundi la protini utakutana na vyakula vingine vingi. Maziwa tunatumia sana katika kuongeza uzito kwa sababu ni kundi la protini, lina protini nyingi na kalori zake ni nyingi, zitakusaidia kuongezeka uzito kwa haraka endapo utatumia vizuri. Unaweza ukatumia maziwa kwenye kutengeneza kitu chochote. Inaweza ikawa ni smooth, au unaweza ukatumia maziwa kutengeneza chai, unaweza ukatumia maziwa kupikia uji, uji wowote ule, unaweza ukawa nafaka za kawaida, unaweza ukawa oatmeal. Unaweza ukatumia maziwa kwenye kuongeza katika mapishi ya mboga zako au katika vyakula vingine. Unapofanya nyongeza hii inakufanya vyakula vyako viwe na calories kubwa zaidi. Na jambo lingine ni kupikia, kuongeza viungo katika vyakula vyako, viungo vyenye calories nyingi. Mfano, unaweza ukaongeza nazi katika mapishi ya mboga zako, unaweza ukaongeza maziwa fresh katika mapishi ya mboga zako, utaangalia ipi inafaa. Unaweza ukaongeza peanut butter kwenye vyakula vyako, mfano makande. Makande unaweza ukatumia peanut butter kuyafanya yawe mazuri zaidi. Unaweza ukaongeza nazi kuyafanya yawe na calories kubwa zaidi. Okay?
Na vitu vingine ambavyo unaweza ukaviongeza, mfano mafuta ya olive unaweza ukatumia kwa kiasi kikubwa katika kukusaidia kupata yanaweza kukusaidia kupata calories nyingi kwa siku. Sawa. Kitu kingine, mbinu nyingine ambayo unatakiwa uizingatie, pamoja na kwamba nimekutajia vyakula vyenye calories nyingi, kitu kingine ambacho unaweza ukakitumia ni kuanza kula mapema. Yes, unaweza ukaona ni kitu cha ajabu, lakini ni kitu ambacho kinafanya kazi. Kwa mfano, kama ulikuwa umezoea kuanza kunywa mlo wako wa kwanza maybe chai saa 4 asubuhi, basi unaweza ukasogeza ikawa saa 1 asubuhi. Kwa sababu gani? Ukianza kula asubuhi, hii itakupa nafasi zaidi ya kula mara nyingi kadiri siku inavyozidi kuendelea. Na jitahidi usivushe sana muda wa kula. Mfano chakula chako cha asubuhi ukipata saa 1, basi baada ya masaa 3 4 unaweza ukapata kitu kingine kidogo. Labda unaweza ukala korosho, unaweza ukala karanga, unaweza ukala mbegu za almonds au kitu chochote kile ambacho utakitumia kama snack wakati unasubiri chakula chako cha mchana. Na isifike mpaka saa 10 bado hujala chakula cha mchana. Jitahidi pale saa 7, saa 8 umekula chakula cha mchana. Ila hata kabla haijafika chakula cha usiku, ifikapo saa 11, ifikapo saa 10 uweze tena kupata snack. Hii itakuwezesha wewe kuwa na muda mwingi wa kula vyakula, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji vyakula ili tuweze kuongeza mwili. Mwili wetu ni mgumu kuongezeka kwa sababu metabolism yetu ipo ya haraka sana. Kwa hiyo kama ni ya haraka, itatubidi tujitahidi sana kula calories nyingi kwa siku ili walau zipatikane zingine za kuhifadhiwa. Okay? Kama kwenye upande wa chakula hivi vyote bado vitakuia ugumu, kuna njia moja ambayo unaweza ukaitumia ikakusaidia. Au kama mazingira ni magumu, ukatumia kitu kinajulikana kama protini powder. Hii ni supplement, ni kitu cha nyongeza, kwamba kama hautaweza kupata virutubisho vyako vyote kutoka katika vyakula vyako kwa siku nzima, protini hii itakusaidia kukidhi vigezo. Kama utapata protini ya kutosha kwa siku, basi protini hii imetengenezwa kwa ajili hiyo. Ambacho unaweza ukakifanya, unaweza ukaitumia hii protini kabla ya kwenda kulala au baada ya mazoezi kama wewe unafanya mazoezi. Itakusaidia kwenda kujenga maeneo uliyoyafanyia mazoezi. Lakini kama hufanyi mazoezi, tunashauri sana utumie kabla ya kwenda kulala. Itakufanya wewe upate calories zingine nyingi za ziada, lakini pia upate protini nyingine ya ziada kwa siku hiyo, ambapo mwisho wa siku ukiendelea kutumia kwa wiki 2 mfululizo itakuonyesha mabadiliko ya uzito na mwili wako pia utaanza kuona ukiongezeka. Wiki 2 tu kama utaitumia vizuri. Jinsi ya kuitumia hii protini, unaweza ukaitumia yenyewe ukaichanganya na maji au ukaichanganya na mafuta. Excuse me. Ukaichanganya na maziwa, ukashake, ukatengeneza shake. Unaweza ukaishake kwenye chupa au ukaitengeneza ukashake kwenye blender. Ukatengeneza kinywaji ambayo tunaita protein shake. Na kushauri utumie maziwa zaidi ili tunahitaji calories, lakini kwa mtu mwingine anaweza akahitaji calories zaidi. Unaweza ukatumia ndizi moja mbivu, ukatumia parachichi nusu, ukatumia maziwa, ukaweka asali, ukaweka peanut butter, ukaweka na protini hii kwenye blender, vyote ukasaga, au ukaongeza na matunda mengine ambayo ni ya upendeleo wako. Hii itakuwezesha wewe upate calories nyingi zaidi tofauti na mtu atakayetengeneza ya kuchanganya na maji peke yake, na utaongezeka kwa haraka sana. Kumbuka, kama mwili wako una asili ya kuongezeka maeneo fulani haraka kuliko maeneo mengine, kama hautofanya mazoezi basi utaongezeka kulingana na asili ya mwili wako. Lakini kama utafanya mazoezi, mwili wako utaongezeka kulingana na unavyofanya mazoezi. Kwa hiyo mimi kama Joan, kama kampani yako ya kufanya mazoezi, kama mshauri wako, basi nakusihi uongezeke kwa kufanya mazoezi ili uzito uende sehemu sahihi na uendelee kuimarisha afya yako. Protini hizi of course nakumbuka nilishai kuonesha katika chaneli hii, lakini sijai kuzisisitiza sana. Na hata kwa wale ambao walishai kunitafuta kwa ajili ya hizi protini zilizokuwepo zilikuwa tunaziuza kwa gharama of course, na mimi huwa nachagua kitu chenye ubora wa hali ya juu. Kwa Kwa sababu ni chakula hichi, kwa hiyo lazima uzingatie zaidi usalama wake. Protini ya bei ya chini ilikuwa ni 120,000. Ziko za aina nyingi. Sasa tunatafuta zile ambazo ni nzuri, lakini hivi karibuni nimefanikiwa kupata protini ambayo nimeiamini, iko vizuri, ina calories nyingi, ina protini nyingi, haina cholesterol nyingi, iko vizuri in short, na naweza nikarecommend watu watumie. Na pia nadhani nitatenga muda kwa ajili ya kuwasafirishia na kuwatumia wale wote ambao watakaohitaji. Bei yake ni 55,000 kwa kilogramu moja hii protini. Kwa hiyo kama utahitaji utanitumia ujumbe kupitia namba za WhatsApp ambazo ni 0683836293. Kwa wale ambao walikuwa hawawezi kupata zile protini za bei kubwa ambazo za 120,000 hadi 300,000 huko, basi mnaweza mkapata hii protini ambayo imekuja kwa sasa, kilogramu moja ni shilingi 55,000. Kwa unavyonitafuta ukiniandikia protein powder, basi nitakupatia maelekezo na utaniambia sehemu ulipo, tutakutumia popote ulipo, haijalishi mimi niko wapi. Alafu pia kingine nitakupa ushauri wa vyakula gani ule katika maelekezo, katika package yako tutakayoituma. Pia tutakuwa na sheet ambayo iko tumeprint, itakuelekeza kula 1 2 3, fanya mambo gani, fanya mambo gani, fanya mambo gani. Okay? Yes, so na hii haijaja kwa kiasi kikubwa, kwa hiyo kwa watakaowahi ndio watakaopata. Utakaponitafuta ukaikosa, basi utasubiri awamu nyingine. Lakini pamoja na hivyo unaweza kufuatilia maelekezo au vyakula vingine ambavyo nimekushauri katika video hii ya siku ya leo. Natumai kuanzia leo utaanza kupata matokeo mazuri, na ningependa kufahamu maendeleo yako, unijulishe hapo sehemu ya comment. Okay guys, kwaherini na tuonane katika video zijazo. Kama kuna video unahitaji niongelee, usisite kuniambia sehemu ya comment. Mimi huwa nasoma comment na kuzijibu, na kama ni video huwa natengeneza. Bye bye.